الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Pana suali kutoka kwa akhuna al-Fadil Salim Albembawi. Tunamkaribisha aulize hili swali moja kwa moja ili tuweze kutoa jawabu la moja kwa moja. Tafadhali ya Salim.
Kuna mtu kauliza swali mbele ya Sheikh kwamba amekufa sufi au tablighi akapata shahada, inakuwaje shahada yake hii?
Kama lilivyo wazi swali kwamba kuna mtu ambaye ameishi katika mazingira ya usufi, lakini katika khitamu yake amekufa katika dhahiri ya kheri kwa kushuhudiliwa akiwa ametamka shahada. Sasa swali nadhani lipo hivi, mtu kama huyu ambaye amekufa katika hali ya usufi anakufa hali ya kuwa anatamka shahada, shahada hii ina mizania gani? Aljawab, awalan naqulu anna sufi laysa bikafir, anna sufi laysa bikafir, kwamba mtu ambaye amekufa katika hali ya usufi au anaishi katika hali ya usufi, huyo mtu sio kafiri. Allahumma illa idha kana sufiyatahu yukaffiru, labda iwe usufi wake unampeleka katika kufru, lakini kama itakuwa usufi wake haumpeleki katika kufru, ni masufi hawa wa mitaani, kwa maana sufi wa dua baada ya swala, masufi wa talakini wakati wa kuzika, masufi wa maulidi na mfano wa vitu kama hivyo, khitima hizi. Kwa hiyo usufi ambao unamtia kwenye fiski tu haumtii katika kufuru. Mtu huyu bado ni Muislam na tunataraji kwake biidhnillahi wa tawfiqihi, Allah tabaraka wa taala atampa shahada katika mwisho wa uhai wake, baada ya kuwa Allah jalla jalaluhu amekinai, ameridhika na Uislamu wake. Akisema ameridhika na Uislamu wake, sina maana kwamba ameridhika na usufi, na maana hii katika utekelezaji wake wa majukumu ya dini, huyu bwana alikuwa na nauu ya ukweli, japokuwa tarbia yake ilikuwa imlei katika ukweli wa dini, lakini katika utekelezaji wake alikuwa na jitihada mbalimbali za kuelekea katika usawabu wa dini pamoja na shiddatul ikhlas. Ana ikhlasi kubwa sana katika kutenda kwake dini, pamoja na kwamba ameathirika na hali hizi ambazo amezikuta katika jamii yake za dini ya kurithi kwa mababu, khilafu na dini ya mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kauli ya Allah jalla jalaluhu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah huwathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit, ai inda mautihim, wakati wa kutokwa na roho, na tunamwomba Allah atuthibitishe na sisi. Kwa hiyo kama watakuwa walikuwa ni wakweli katika dini yao, Allah anajua wana ikhlasi katika matendo yao, pamoja na taathira ndogo ndogo hizi za usufi huwa mitaani, tunataraji inshallah hawa bado ni katika waumini ambao watakuwa ni dhaifu al-iman, ni wanyonge katika imani. Ama itakapokuwa ni sufi kuburi kwa mfano, yani sufi mwabuduji wa makaburi, Kwa mfano, sufi kahin au yatakahan, ni sufi lakini anafanya ukuhani yeye mwenyewe au anakwenda kwa makuhani kumfanyia mambo ya kikuhani, uganga na kupiga ramli na mambo yanayofanana na hayo. Sufia hii inamkufurisha mwenye sufia yake. Akiwa na usufi wa mtindo huu, sufia hii ni kufuru. Sawa? Pamoja na kwamba sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa la nukaffiru bil ma'siyah. Sawa? Tunahukumu hukumu ya tendo pasina kumhukumu mwenye tendo mpaka tantafi almawani wa tajtami'u shurut. Yaani huyu mwenye matendo tutamhukumu pale ambapo vikwazo vya kumhukumu vitakosekana, lakini pia sharti za kumhukumu zitakuwa zimepatikana. Sawa? Tayyib. Pamoja na hili na lile, yani sufia alkufria na sufia fiskia, pamoja na hili na lile, bado nafasi ya mwisho mwema Allah tabaraka wa taala huwa anampa anayemtaka katika waja wake. Wale wenye ikhlas na matendo mema kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, hawa wana guarantee ya karibu zaidi kupata mwisho mwema kwa sababu ya sira yao njema katika maisha yao. Sawa? Lakini Allah anaweza akampa mwisho mwema mtu yoyote anayemtaka. Sawa? Pamoja na kwamba imethibiti katika baadhi ya dila za kisheria kuonekana kwamba kuna baadhi ya watu mwishoni mwa uhai wao walijaribu kutafuta mwisho mwema, lakini Allah alikataa kwao kwa lile analolijua yeye Allah kwa watu wao katika matendo mabaya yenye kumchukiza zaidi yeye, kama vile Firaun alayhi la'inullah alitamka nau ya shahada mwishoni mwa uhai wake, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, mimi naamini kwamba hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye kaaminiwa na Bani Israil, wa ana ala dhalika mina shahidin. Lakini Allah akaambia al'an waqad asaita qabla. Sasa huyu pamoja na kwamba kuonyesha husnul khatima mwishoni mwa uhai wake, lakini mwenyewe Allah alimkatalia. Na kwenye hili Allah ana mamlaka kukubali au kukataa kwa mtu yeyote yule. Sawa? Lakini kuna baadhi ya watu ambao tarehe imeshuhudia walikuwa ni waovu na wameishi kwenye kufuru, lakini walipokuwa kwenye sakaratul maut, imma tilqaiyan, kwa ile siri anayojua Allah baina yake na baina ya waja wake, au kwa sababu ya da'wa, yani inawezekana pasina kutanguliwa na kulinganiwa, au kwa sababu ya kulinganiwa, hawa watu wanakwenda kutamka shahada mwishoni kabisa mwa uhai wao, kama yule ghulamun yahudiyun kana yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa ni khadim wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia nisba yake ni Yahudi, lakini wadhifa wake khadim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nategemea nini kwa mtu kama huyu? Yaani yeye ni Myahudi dini yake, lakini wadhifa wake alikuwa ni khadim wa Mtume, anamhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka khidma hii ya kiongozi wa ummat Muhammad, yani yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ikhlasin na jitihada kubwa za khidma ile, bila shaka inarithisha mwisho mwema khidma hii. Sawa? Ndio maana huyu alipofikia katika sakaratul maut na akalinganiwa kunako kutoa shahada, akamwangalia baba yake na babake akamwambia, ati Abul Qasim, mtii Baba Qasim kwa huo wito anaokuitia. Yule bwana akatamka shahada mwishoni kabisa mwa uhai wake, pamoja na kwamba alizaliwa kwenye Uyahudi, alikulia kwenye Uyahudi na mpaka anaumwa akiwa Yahudi. Alipotoa shahada tu sakaratul mauti ikamwingia akafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa bishara njema kwamba alhamdulillahi alladhi najahu minan nar, namshukuru Allah ambaye amemuokoa huyu kiumbe kutokana na moto. Angekufa kwenye kufuru angekwenda moto. Kuna wengine pia tarehe imethibitisha hawa watu waliishi kwenye kufuru na walifanya wema mkubwa sana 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 sana, ambao huenda hata si ambao tumezaliwa kwenye Uislamu, tumekulia kwenye Uislamu, tumehudumia Uislamu, huenda tusio hatujafanya wema kama huo, lakini mwisho wa kufa, pamoja na jitihada zilizofanyika na waliokuwa bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho Mata wa huwa ala millati Abi Abdul Muttalib, amekufa akiwa katika dini ya Abdul Muttalib, kwa maana dini ya ukafiri. Abu Talibi amezaliwa kwenye kufuru, shirk, amekulia kwenye kufuru na shirk, lakini alimhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru. Sawa, khidma jalila jiddan, ambaye hakuna mtu ambaye ana upinzani kwamba alifanya matendo bora, ila pamoja na kuwa kwenye sakaratul mauti alilinganiwa na Mtume mbora wa kulingania kuliko wote, ila mwisho amekufa katika mila ya baba yake Abdul Muttalib, amekataa kutoa shahada. Sawa. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Kuna uwezekano mtu akawa ni akfaru nasi akhirul hayati, akatoa shahada ikawa ndio amehitimishwa na hilo. Sasa swali husika kwamba huyu mtu alikuwa sufi, mwishoni mwake ameshuhudiliwa anatamka shahada, maelezo ninayotoa yanatosha kwa jawabu ya hili. Sawa. Je, tuanze kuvutana kuhusiana na shahada yake? Huyu jamaa shahada yake ni nzuri au sio nzuri? Abadan, abadan. Sawa. Na hitimisho letu sisi la mwisho tunasema hivi, huyu bwana tunaunga mkono kwa dhahiri ya mwisho wake, tunasema insha Allah amekufa kifo kizuri kwa ile dhahiri iliyoonekana mwishoni mwa uhai wake, lakini hilo halitakasi matendo yake mabaya aliyoyatenda kabla ya mwisho huu mwema. Hilo halitakasi matendo yake ambayo alikuwa akiyatenda kabla ya dhahiri hii ya mwisho mwema. Kwa hiyo kwenye kuzungumza, si hatutazungumza kwamba eti kifo hiki chake chema kimesahihisha yale matendo yake mabaya aliyokuwa anafanya. Abadan, abadan. Na wala watu wasichukulie kwamba mnatusema vibaya sisi masufi kwamba sisi dini yetu haijanyoka. Mbona watu wetu wanakufa katika vifo vyema? Ili ni hitimisho jema, alisafishi mwanzo. Sawa? Yaani tarehe yake ya maisha haitakuwa njema baada ya kufa kifo chema. Sawa? Kifo chema kitambebea ule mwisho wake mwema katika yale matendo yake mabaya baina yake na baina nani? Ya Mola wake. Ama hiki kibaya alichotuachia hapa duniani, si tutaendelea kuishi nacho kwa kukosoa na kurekebisha yale machafu machafu aliyoharibu, na wala hayatakuwa mema eti kwa sababu amekufa kifo chema. Yaani akatokea mtu akaleta hoja kwamba mimi natenda kama fulani bwana, nitaishiwa na mwisho mwema kama alivyoishiwa na mtu fulani wema. Sio kweli, sio sahihi. Atende mema ili aishiriziwe na mwisho mwema insha Allah, lakini asitende mabaya kutegemea kwamba itatokea kadari ya Allah kama ilivyotokea kwa huyu fulani. Sio, umeeleweka vizuri? Asitokee mtu akasema mnamkosoa Abdul Hamid Kishki yule Masri, kwamba eti yeye alikuwa na manhaj ya kikhawarij wakati mtu amekufa kwenye sijida. Sawa, si tutasema hivi, tunataraji insha Allah kwa dhahira iliyotubainikia kwenye khitamu yake, tunataraji insha Allah atakuwa amekufa kifo chema, lakini hilo halisafishi mabaya aliyoyaharibu katika uhai wake, wale matendo yake ya ovyo ovyo aliyoyafanya na zile sauti ambazo zimenukuliwa kwake akishajiisha ukhawarij, hilo litabakia kwenye dhima yake bado. Na Allah akitaka anaweza akamsamehe, Allah akitaka anaweza akamwadhibu. Maanake aqida ahlus sunnah wal jamaa kwa mtu kama huyu, yani yale matendo yake mabaya yanakuwa tahta al-mashia, chini ya utashi wa Allah. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Allah akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe. Ama sisi tuliobaki hatuwezi tukasafisha tarehe yake mbaya kwa sababu ya kifo chake kizuri. Wala sitokee mtu yoyote akafanya istidlali kwa kuwa kifo chake kizuri basi hata yale yaliyotangulia pia yaonekane ni ya sawa. Abadan, abadan. Si tutayaishi yale maovu ambayo aliyafanya na tutayakosoa na tutatahadharisha, pamoja kwamba tuna itikadi kwamba huenda biidhnillah amekufa kifo kizuri. Na hii ndiyo hali halisi ya utendaji wa kiilmu na wala sio jazba na hamasa au uchache wa ufahamu katika masaili haya yakakupelekea kusema sivyo ndivyo. Sawa, hata kama atakuwa Firauni, mwisho wa kuwa ya muda wa kuwa tumeshuhudilia kwake mwisho mwema, huyo tutamtaja kwa wema kwenye huu mwisho, na tutayaishi yale makosa yake kwa ajili ya kutahadharisha umma juu yake. Wallahu a'lam.